By the way, hizi ni stories ambazo mtu akikupigia unaweza amini ya kuwa anakudanganya. Yaani ni hadithi za Alinacha, kwa maana huyu ni jamaa ambaye watu wanamwaminia na wanaamini ya kuwa haezi jihusisha na masala kama haya. Sasa kuna msanii humu nchini, msanii wa nyimbo za kumtukuza Mungu maarufu kama gospel singer ambaye anajulikana kama Apoko, yani Ringtone. Sasa Ringtone amejipata pabaya, yani yuko katika sehemu ambayo si sahihi kwa mujibu wa sheria za Kenya. Sasa ni kesi ambayo inamhusisha yeye na jamaa fulani ambaye anajulikana kama Alfred Juma. Walijaribu kumtapeli mwanadada fulani shamba lake, na ni uwanja wa shilingi milioni 50, yani 50 million shillings. Bana. Sasa ni kesi ambayo imepelekea mwanamuziki huyu kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi, yeye na mshirika wake. Kwa hiyo wako korokoroni wakati huu, serikali inajaribu kuwawajibisha kwa maana hii ni kesi ya utapeli, na unajua kesi ya utapeli ni kesi ya jinai ambapo muhusika ama wahusika inafaa wawajibishwe kisheria. Sasa huyu ni mwanadada ambaye alikuwa anamiliki shamba ama uwanja, alafu Ringtone na mshirika wake wakajaribu kumtapeli, yani kumdefraud. Hiyo ni shamba lake ambalo linakadiriwa kuwa shilingi milioni 50. Ringtone ni mwanamuziki wa nyimbo za kumtukuza Mungu ambaye mara nyingi amejipata pabaya kwa mkono wa sheria. Kuna wakati fulani alikuwa na bifu na blogger ambaye ni MCA kule maeneo ya Kilimani ambaye anajulikana kama Robert Alai, kwa maana walikuwa barabarani na inaonekana kuwa gari la Alai lilikwaruzana na gari la Ringtone Apoko. Kwa hiyo Alai akatoa rungu na kumkimbiza jamaa huyu, na hata inasemekana kuwa alimpiga. Kwa hiyo ni mwanamuziki ambaye yuko katika hali tete zaidi. Siku ya leo Ringtone Apoko ametiwa mbaroni na maafisa wa polisi, wanadai ya kuwa jamaa huyu amejaribu kumlaghai. Yeye na mshirika wake wamejaribu kumlaghai mwanadada fulani shamba la shilingi milioni 50, yani 50 million Kenya shillings. Unajua hii ni hela ndefu, ambapo tuseme kwa mfano kama muhusika angefanikiwa kupoteza shilingi milioni 50 angejipata pabaya kiuchumi, ikikumbukwa ya kuwa uchumi wa Kenya wakati huu haifanyi vizuri vile, ambapo hata ukipoteza kitu kama shilingi 100, 200, 1000 bado unajipata uko pabaya zaidi. Kwa hiyo Ringtone natumai atafikishwa mahakamani na vile vile atawajibishwa kisheria, kwa maana kuna wengi ambao pia wanamlilia nyuma ya pazia, hawajamfikisha mahakamani ama hawajaripoti kesi zao katika vyombo vya usalama humu nchini ama vituo vya polisi humu nchini. Kwa hiyo ni habari 254 Bonga Tube na Simulizi KE. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare makala hizi.